Kuwasaidia watu walio na ulemavu katika kaunti hiyo kufuatia changamoto zinazofanya maisha yao kuwa magumu. Watu hao walio na ulemavu wanalalamikia kutengwa katika miradi ya serikali huku wakikabiliwa na hali ngumu ya maisha. Abdulaziz Nameka na uketo wa taarifa hiyo.
Tunajaza mafomu hatupate majibu, tunapita huku na huku, tunajaza mafomu hatupate majibu, na machifu wako. Lakini mimi sikukosa tamaa.
Pesa ndio hakuna za kuwa tutachukua hatua hizo zote. Hata saa hii ni kumpeleka hapo dispensary ni pesa sina.
Walemavu hao kwa muda mrefu wamekosa usaidizi, wakinyoshea kidole cha lawama maafisa wasimamizi katika serikali ya kaunti hiyo.
Sisi kama jamii ya walemavu, serikali imetuacha, haitatambui. Eh? Yaani tunaomba serikali angalau tuwe na itusaidie kama jamii ya walemavu, itutafute mahali tuko, maana tuko wengi katika nchi yetu ya Tana River na serikali haitutambui. Kwa hivyo tunaomba serikali angalau ifanye kitu kwa ajili ya jamii yetu ya walemavu.
Seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana ameilaumu Tume ya Kitaifa ya Usimamizi ya Walemavu kwa kukosa kufika mashinani, huku akiitaka bodi hiyo kuvunjwa.
Ile National Council ya Disabled ambayo inafanya Nairobi, tunashangaa sana ya kwamba haifiki mashinani, na hiyo council yenyewe haina hata mtu mmoja ambayo ni disabled, na chairman wa hiyo council amekuwa hapo miaka nenda miaka rudi, hatujaona any benefit kwa upande ya kusaidia watu wetu sehemu za Tana River.
Wameitaka serikali na wahusika kuwatilia maanani watu wanaoishi na ulemavu na kuwasaidia, wakisema familia zao zinateseka kutokana na hali walizonazo.
Kura zote napiga kutoka Moi 24 years, napiga kura Jogoo mpaka Kibaki, nikapigia kura miaka 10 mpaka Uhuru Kenyatta miaka 10, mpaka kukaja Dr. William Ruto miaka hii. Kupata usaidizi wa walemavu ukaja na drought recovery.
Na huu serikali yetu tunajua kama kunaweza kutolewa pesa za walemavu, lakini yeye hashughulikiwi na mtu. Tumeenda mpaka ofisini lakini hakuna msaada. Basi tuna shida sana na huyu mtoto.
Aidha, Mungatana ameitaka serikali ya kaunti hiyo kuboresha miundo mbinu kwa watu wanaoishi na ulemavu.
There's no point of building a hospital alafu hakuna access kwa watu ambao wana shida. You build a school, hakuna access ya watu ambao wana shida. Na sheria sisi tushapitisha, sheria iko, lakini execution inakuwa shida. So let us deal with these issues ambazo zitasaidia kujenga hii Tana River yetu na Kenya yetu.
Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Tana River.
Mtazamaji, idara